Jicho la Mama.
Kama kuna kitu ambacho unapaswa kujua ndugu yangu Mtanzania, ni kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali ya awamu ya sita imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vivuko vipya, ukarabati wa vivuko, lakini pia na miundombinu katika maeneo haya ya Ziwa Victoria. Mtazamaji, nikwambie tu nyuma yangu nashuhudia ni MV Misungwi, moja kati ya kivuko kizuri na cha kisasa kinachofanya shughuli zake kati ya Kigongo na Busisi. Ni miongoni mwa kivuko ambacho kinakarabatiwa na ndugu zetu wa Songoro Marine, ambao hawa wanasimamiwa kwa ukaribu na Temesa. Mtazamaji, Waswahili wanasema uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa nakupeleka site ukaone shughuli inavyofanyika huko. Karibu sana mtazamaji.
Jicho la mama limeona mengi, limetusaidia Jicho la mama, jicho la mama, jicho la mama,
Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia tupo site na kazi inaendelea, jicho la mama linazidi kuwaona Watanzania. Tumezungumza na ndugu yetu Meja Songoro ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa Songoro Marine Transport. Amezungumzia kuhusiana na namna ambavyo serikali imezidi kuwaamini kama wazalendo katika utekelezaji wa miradi hii.
Ukweli mama naona.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunawapongeza TEMESA kwa kusimamia miradi kama hii na kuhakikisha hii miradi inatekelezwa kwa wakati.
Jicho la madara,
Vivuko vya thamani ya hii miradi haipungui bilioni 25. Kwa hiyo ukiangalia mama na serikali yake kwa kweli wamejitoa kuwasaidia wananchi kwa kuhakikisha hii miradi ambayo inamgusa mwananchi inatekelezwa na pesa zinakuwepo kwa sababu ya kutekeleza hii miradi.
jicho la mama
Mtazamaji, kama ambavyo tumesikiliza, Watanzania wamepata fursa nyingi za ajira na wanalitumikia taifa lao kizalendo kweli kweli. Ninao vijana hapa ambao watasema fani yao ni ipi katika miradi hii ya kimkakati katika nchi yetu ya Tanzania.
lime,
Kwa kweli jicho la mama limetuona kwa jinsi anavyowaamini Watanzania wazalendo kama Songoro Marine na kuwapa kazi hivi, inasaidia sisi vijana pia kupata kazi, kwa sababu kwa namna ambao wanapata kazi ni rahisi sisi pia kupata, tofauti na ingekuwa angepewa watu wa nje, maana pia angeajiri watu wao wa nje huko huko. Aina za kuja Tanzania hii na sisi vijana pia tunafaidika nazo.
Hapo nyuma awali watu wananchi walikuwa wanapata adha ya usafiri wa majini. Kwa hiyo kujenga hivi vivuko inasaidia sana, kwanza kuokoa muda, pia kuendeleza nani biashara.
Hii ndiyo kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni pia ndugu zetu wa TEMESA kwa usimamizi mzuri katika ujenzi, ukarabati na ujenzi pia wa miundombinu wa vivuko hivi. Hapana shaka kazi inaendelea. Hili ni jicho la mama.
jicho la mama
Jicho la Mama.
yalokuwa mazito katusawa.